Huu ni msimamo mpya ambao tunautangaza sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, pamoja na kwamba kanisa letu limefungiwa kwa sababu ambazo kila mmoja anazifahamu. Na kanisa letu lilikuwa limesajiliwa na usajili kamili, lakini limeweza kufungua. Lakini sasa tunatangaza msimamo wetu mpya sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima. Tunatangaza kwa kila muumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, tunaomba uweze kusubscribe na pia uweze kushare video zetu ili ziweze kwenda mbali zaidi na zaidi na watu waweze kutupa sapota. Huu ni kwamba hatuwezi kurudi nyuma, bali tunazidi kusonga mbele na Mungu wetu. Wamefunga kanisa ambalo ni jengo, lakini hawajafunga mipaka ya kumtafuta Mungu aliye hai, na hawajafunga mipaka ya kuabudu. Kwa hivyo basi, kila mwana Ufufuo na Uzima anatakiwa aweze kukaa nyumbani na kuweza kumuomba Mungu na kupiga magoti kama Paulo na Sila walipoweza kupiga maombi, milango ya gereza ikafunguka. Unapozungumzia habari ya gereza, unazungumzia gereza ambalo ni kitu chochote. Gereza linaweza likawa ni kufungiwa kanisa kama hivi, tukawa tupo kwenye gereza la kutokusanyika kwa pamoja na kusikia neno kutoka kwa wapakwa mafuta wa Bwana ambao ni Askofu Josephat Gwajima. Lakini vile vile pia kuwa ndani ya gereza kunaweza kukawa ni kunyimwa haki fulani za msingi. Hilo linaweza likawa pia gereza. Kwa kipindi hiki ambapo kanisa letu limefungiwa, kila muumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima tunakuomba uweze kusali nyumbani. Utamuita Mungu na Mungu ataonekana popote mahali popote ulipo. Cha msingi ni neno moja kwamba paliopo na wawili au watatu na Mungu naye yupo katikati yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa pale mtakapokusanyika waumini wa Ufufuo na Uzima sehemu moja, na Mungu atakuwa yuko pamoja na sisi. Lakini sisi kama msimamo wetu uko pale pale. Msimamo wetu uko pale pale ni kwamba tunapinga vikali, tunapinga vikali, tunapinga vikali watu kupotea ovyo ovyo, watu kupotea ovyo ovyo, watu kuuawa ovyo ovyo, watu kuuawa ovyo ovyo, na hakuna matamko yoyote ambayo yanatamkwa. Wakina Mdude wamepotea ovyo ovyo mpaka leo haijulikani walipo. Tunalaani vitendo kama hivyo, watu wasiojulikana. Tunaomba siku moja waweze kujulikana. Tunamuomba Mungu waweze kujulikana hawa watu ambao wamepewa jina na wanaitwa watu wasiojulikana, ambao wanateka na kunyanyasa watu na kuteka watu na kuua watu wasiokuwa na hatia. Hivi wewe mtu ambaye unaitwa usiyejulikana, hivi unajisikiaje mikono yako kila unapotembea, kila unapolala, unaamka, una watoto nyumbani, una mke nyumbani, una familia nyumbani, una baba yako nyumbani, una mama yako nyumbani, lakini unakuta amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Ungejisikiaje? Na unajisikiaje pale unapotumwa? Kwa sababu unaweza ukakuta unaagizwa au unatumwa, nenda kamuue mtu fulani. Unajisikiaje mikono yako inapomwaga damu ya binadamu mwenzako? Yaani imekuwa ni vigumu nguruwe kuua nguruwe mwenzake au ng'ombe kuua ng'ombe mwenzake. Lakini imekuwa ni vigumu kwa binadamu. Kweli unatumwa uende ukauue mtu fulani au ukamteke mtu fulani nyara, na we unakubali ukiwa una watoto, ukiwa una baba yako, ukiwa una mama yako. Unajisikiaje yule mtu ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha? Kumbuka ana watoto, kumbuka ana mke, kumbuka ana wazazi ambao wanamtegemea. Kuna familia kubwa ambayo inamtegemea nyuma yake, lakini we unakwenda kupoteza maisha ya yule mtu. Unajisikiaje labda? Unajisikiaje unapotembea? Unajisikiaje unapolala usiku na ukiwa unajua kabisa kwamba umemwaga damu ya mtu asiye na hatia? Unajisikiaje? Unajisikiaje unapompiga risasi? Binadamu mwenzako unapiga kama unapiga nguruwe, unapiga kama unapiga ng'ombe, yani huna hata chembe ya huruma, huna hata chembe ya ubinadamu ndani yako. Hivi unajisikiaje? Kiukweli sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima tunalani vitendo kama hivi. Hivi vitendo havitakiwi kabisa. Vinavunja amani ya taifa letu Tanzania. Inavunja amani ambayo Nyerere alituachia. Lengo na misingi ya kuanzishwa mfumo wa vyama vingi ulikuwa ni kwamba kuleta changamoto za maendeleo ili Tanzania iweze kuwa juu na iweze kuinuka kiuchumi, kwa sababu tulikuwa bado ni watu ambao bado ni nchi ambayo inaendelea. Kama ni nchi ambayo inaendelea, maana yake ulipotengenezwa mfumo wa vyama vya siasa, maana yake ni kukosoana pale tunapoona mwenzetu tuliyempa mamlaka fulani ya kuongoza nchi na kutusimamia na kusimamia kodi anaenda vibaya, tunamkosoa. Tukishamkosoa maana yake tunaijenga nchi yetu Tanzania. Lakini siasa sio vita. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Yesu alipokufa msalabani, alikufa kwa ajili ya watu wote, wasio haki na wenye haki, wote alitufia msalabani. Kwa tunapokupa mamlaka ya kusimamia rasilimali za nchi, haina maana kwamba tumekupa mamlaka ya kuanza kuangamiza binadamu wenzako. Ipo siku moja utajisikiaje siku moja unaua watu wote afu unabaki peke yako? Unabaki peke yako. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Uliyepewa mamlaka, ipo siku moja utakufa. Ukiangalia hii pua yako uliyokuwa nayo, hiyo pua uliyokuwa nayo, hiyo pua imegeukia chini. Kama imegeukia chini hiyo pua, maana yake hata wewe unanusa mchanga, unanusa udongo wewe. Ipo siku moja nataka nikwambia na wewe utakufa. Unatanguliza wenzako, lakini na wewe ipo siku moja utakufa. Tambue. Utakufa siku moja ukiwa katika hali ya machozi, ukiwa unakumbuka yale uliyoyafanya nyuma. Kwa kuua watu, kutuma kuangamiza wenzako, unatumia pesa zako kuwapoteza watu. Kuna watu mbalimbali ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini unapoongelea mambo kama hayo, wanaposimama watu kama hao, mwisho wa siku tunawabeza, tunaona kwamba hawafai kwenye taifa hili. Tunaona kwamba njia sahihi ni kuwateka, tunaona njia sahihi ni kuwaua. Ndugu yangu, nataka nikwambie siku moja, ipo siku moja inakuja. Ipo siku moja ambayo utalia na kusaga meno. Utatamani urudishe nafsi za wale watu uliowapoteza. Utatamani urudishe nafsi za wale watu uliowateka, lakini utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Kwa nini nasema utakuwa umechelewa? Wakati na wewe wakulipa deni. Hilo ni deni ambalo umejiwekea, deni la kupoteza nafsi ya mtu, deni la kuteka mtu. Ndugu yangu, nataka nikwambie wewe mtu unayejiita usiyejulikana, ipo siku moja Mungu anakujua wewe. Hata hapo ulipo unanisikia, unajulikana wewe. Unatumwa ufanye unyama kwa binadamu mwenzako, na wewe unakubali, unaenda kuyatekeleza eti kwa sababu mtu fulani amesema. Nataka nikwambie ipo siku moja hiyo damu tadaiwa. Ipo siku moja hiyo damu tadaiwa. Utalia na kusaga meno siku hiyo. Jehanamu imetengenezwa kwa ajili yako. Wamesema usiue, wewe unakwenda kuua. Wamesema usiseme uongo, tunapenda kuambiwa uongo. Nataka nikwambie ndugu yangu, ipo siku moja. Ipo siku moja ambayo itafika. Utatamani sana urudi kwenye ujana wako ili utubu, lakini utakuwa umechelewa. Wewe mtu usiyejulikana, unayeteka wenzako, unaua wenzako, unanyanyasa wenzako, na wewe ambao unatumia pesa zako vibaya, unatumia mamlaka uliyokuwa nayo vibaya, unatumia cheo ulichokuwa nacho kuangamiza wengine, unatumia cheo ulichokuwa nacho kutesa wengine ambao ni binadamu wenzako, ambao nao wana watoto, wana wazazi wao, wanawategemea. Unajua, ngoja niwaambieni kitu kimoja. Tanzania tunaishi kwa kutegemeana. Tanzania tunaishi kwa kutegemeana. Yaani mimi unaponiona hapa, kuna kundi nyuma ambalo wananifuata mimi, ambao wananitegemea mimi, wanatamani kuchuma matunda kutoka kwangu. Mimi nimewasha matawi, kuna watu nyuma yangu wanategemea, iwe ni jamii, wananitegemea niweze kuwapa misaada mbalimbali. Inaweza ikawa ni ya mavazi, inaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni msaada wa maendeleo kwenye jamii. Wananitegemea. Unapokwenda kuondoa uhai wangu, unapokwenda kuondoa uhai wangu, maana yake umeondoa uhai wa watu, wa maelfu ya watu ambao wako nyuma walikuwa wanategemea msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo unawafanya wale watu waweze kufedheka, unawafanya wale watu waweze kuumia, unawafanya wale watu waweze kuwaza mbali kwamba huyu ndugu amepotea, amekufa. Chumvi tutaomba wapi? Chakula tutakula wapi? Ndugu yangu, nataka nikwambie, kwa mfano tukirudi pale Mbeya, kuna yule ndugu ambaye anaitwa Mdude Nyagali. Mdude Nyagali, familia yake walikuwa wanamtegemea, mke wake alikuwa anamtegemea, wazazi wake walikuwa wanamtegemea Mdude. Lakini nyinyi mmemteka, watu msiojulikana mmemteka, mmemficha mnakojua nyinyi.
Kumbuka mke wake anataabika, watoto wake wanataabika, wazazi wake wanahaha kwamba yule mtoto wetu ambaye alikuwa anatununulia nguo nzuri yuko wapi? Wale watu wanapolia, wale watu wanapolia, ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja, laana ipo juu yako. Laana ipo juu yako. Huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafanikiwa kama unafanya unyama kama huyo. Wewe uliohusika, tumemwachia Mungu. Wamemtafuta vya kutosha, lakini bila msaada. Lakini wewe mtu unayejiita usiyejulikana, unafahamu alipo. Kumbuka damu ya huyo mtu utadaiwa. Wale watu wanaolia nyuma yake wanalia, wanamtegemea, wanalia, wanalia, wanaumia kwa ajili yake. Msaada wanakosa, msaada wanakosa. Kumbuka siku moja, ipo siku moja na wewe inakuja, ipo siku moja inakuja. Kanisa la Ufufuo na Uzima, tutamwita Mungu aliye hai, aliyesema katika kitabu kile cha Mathayo 7:7 kwamba niiteni nami nitaitika. Tunamwita Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, tunamwita anaitika. Atakapoitika atashughulika na wewe. Tutamwita shughulike na wewe. Utapambana na Yesu wewe. Nataka nikwambie utapambana na Yesu. Hutapambana na familia hiyo unayoiona wewe. Hutapambana katika ulimwengu, utapambana utalala unaota. Utalala unaota wewe unazikwa. Ipo siku moja utatamani siku zirudi nyuma, lakini itashindikana. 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 Sikia nikwambie. Hivi unajisikiaje wewe ambaye labda ulifanya ufenzuri kwa Tundu Lissu ukampiga risasi kama zile, alafu mtu akawa hai? Unajisikiaje unapomuona? Unajisikiaje? Unajisikiaje unapomuona anatembea, alafu wewe ndo vile anavyochechemea, mtu ambaye alizaliwa na wazazi wake vizuri, anatembea vizuri, akalitumikia taifa vizuri, akaendesha nchi vizuri kabisa. Unajisikiaje ulipofanya vile, alafu unamuona kama vile yuko vile, yuko hai, anatembea? Unajisikiaje? Unajisikiaje unapomuona vile? Yaani unajisikiaje ndani ya nafsi yako? Unajisikiaje wewe ulioua watu, unayetumikishwa kuua watu, kufanya unyama kama ule? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Labda nataka nikwambie kuna wakati huu ambao tunapitia, hasa kipindi hiki ambacho ni majira ya uchaguzi, kuna vyama kabisa vinakaa kwenye vikao kwamba ni kina nani wanatupinga, tuwafanyeje? Tuwafanyeje? Wengine ananyoosha mkono, hawa wapotezwe. Hivi kweli unasema apotee binadamu mwenzako? Binadamu ambaye ni yuko kama vipi? Wewe siku moja ungesikia labda wanakaa sehemu wananong'ona wanasema wakupoteze wewe, ungejisikiaje labda? Ungejisikiaje? Wengine wanasema tuwape kesi fulani. Unajisikiaje ndugu yangu? Unajisikiaje unaposema mambo kama hayo, alafu unapanga njama za kumpoteza binadamu mwenzako ambaye ameumbwa na wazazi kama wewe, ambaye anategemewa kama wewe unavyotegemewa? Unajisikiaje labda? Sikiliza, nataka nikwambie hiyo tabia ukome. Msimamo wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, tunasema tunapinga vikali watu kupotea ovyo, watu kupotea ovyo, watu kuuawa, watu kuteswa, watu kunyanyaswa, watu wapewe uhuru, uhuru wa kuongea, watu waongee. Unapozungumzia habari ya kujenga nchi, sio kujenga kila mmoja anaweza kabeba tofali eti akaanza kuijenga eti nchi kwamba eti anaanza kupanga mawe barabarani. Tunapozungumzia habari ya kuijenga nchi, kuitwa mzalendo ni pale kukosoana kwenye yale mabaya yanayotokea na kupongezana yale mazuri yanayotokea. Mtu ukifanya mazuri lazima upongezwe, lakini ukifanya mabaya lazima pia tukuseme kwamba bwana ndugu yetu hapa nchi hapa, ndugu yangu hapa pima maji hapa imepinda. Hapa pima maji imepinda, nchi inakwenda vibaya. Lazima tuseme hivyo. Josephat Gwajima alisema wazi kabisa kwamba alikuja Nyerere kwa kipindi chake, alifanya mambo mazuri kwa akili zake na kwa juhudi zake. Akaja na kiongozi mwingine akafanya vitu vyake kwa juhudi zake na kwa wakati wake alifanya vizuri. Sasa hapo kosa liko wapi? Kosa liko wapi ndugu zangu? Mpaka mnafunga kanisa sasa, mnafunga kanisa. Kosa hapo liko wapi? Je, ni kukosoana? Kwa hata kama nchi inakwenda vibaya manake tukaage kimya kwamba baba umesema vizuri. Hapa umesema vizuri. Tuwe tunasema tu hivyo, tunakupongeza bila kukosoa. Hiyo haiwezekani. Lazima tukosoane. Lazima tukosoane ili nchi yetu iweze kujengwa na iweze kwenda mbele. Tunapoona wewe sio binadamu uliyepewa hicho kijiti, sio kwamba wewe ndio una akili sana kuliko Watanzania wengine, hapana. Wapo Watanzania ambao wana akili kuzidi wewe, lakini wewe tumekuona una uwezo wa kusimamia rasilimali za nchi pamoja na kusimamia vitu vingine. Kwa hiyo ni lazima unapofanya vibaya, Lazima tukukosoe kwamba bwana, hapa ndugu yangu, hapa sio, hapa tunakwenda vizuri, hapa sio. Lazima tupongezane na tukosoane pia, na huo ndo uzalendo. Unapozungumzia habari uzalendo, ni maana yake ni kujenga nchi, kufa kwa ajili ya nchi yako na kuitetea nchi yako pale unapoona inakwenda vibaya. Maana yake ni kuitetea na kuionya pia. Kwa hiyo lazima tupongezane, lakini pia mbali na kupongezana, lakini pia ni lazima tukosoane. Huko ndo kujenga nchi, eh? Huko ndo kujenga nchi. Kujenga nchi hakuji kwa kila mmoja kunani, hapana. Kujenga nchi kila mmoja lazima usike kufanya kazi, uwajibikaji. Lazima mtu ufanye kazi, uwajibike, lakini pia ukosoe pale mambo unapoona yanakwenda sivyo. Shalom shalom. Shalom shalom kwa siku ya leo nimeishia hapa. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu, ili msimamo huu ni msimamo wa ufufuo na uzima, kwamba kauli yetu mbiu tunapinga watu kupotea. Cha pili tunapinga watu kufa ovyo na kuuawa ovyo, lakini pia tunapinga utekaji. Na mtu ambaye anapingana na sisi, ambaye anapingana na ufufuo na uzima, maana yake yeye ndo mtekaji. Ukiona mtu anashadadia kwamba watu watekwe na watu wauawe, sisi ufufuo na uzima tunasema tunapinga utekaji na watu kupotea katika mazingira ya kutatanisha, alafu akatokea mtu anapinga kauli ya ufufuo na uzima, maana yake lazima tuwe tuna mashaka na huyo mtu. Huyo mtu ni lazima achunguzwe. Huyo mtu maana yake ndio yeye mwenyewe mtekaji, ndio tafsiri yake. Mtu ambaye anakwenda kinyume na wewe, maana yake yeye ndo anafanya hicho kitu. Kwa hiyo anatetea vitu fulani. Kwa hiyo ukiona mtu fulani yeye anashadadia, sisi tunasema utekaji hapana. Mtu anasema utekaji uwepo, maana yake huyo mtu ndo anayehusika na utekaji. Ufufuo na uzima tukisema, maana yake mauaji ya ovyo ovyo, mauaji ya ovyo ovyo na watu kuuawa ovyo ovyo tunayakataa, tunayapinga. Alafu mtu akatokea anasema tunataka watu wauawe, maana yake huyo mtu yeye ndo muuaji. Huyo mtu ndo muuaji. Kwa hiyo ndugu zangu, ni tuwe makini sana. Sisi tunapinga kabisa hivyo vitu. Ni haiwezekani kabisa, haiwezekani vitu kama hivyo kuendelea kwenye taifa letu. Na mwisho wa siku wote tushikamane, tuijenge nchi yetu Tanzania, tuijenge nchi yetu Tanzania, na wale watu tuliowapa mamlaka ya kuitetea na ya kutetea rasilimali za nchi, basi wakubali jamani, lazima tukubali. Awe mwana Chadema, awe mwana CUF, awe mwana CCM, lazima akubali kukosolewa ili kusudi nchi iweze kwenda. Hata mwalimu darasani huwa anakosea. Mimi kuna mwalimu siku moja naona anatufundisha kabisa darasani, anatufundisha hesabu, afu ile hesabu mimi naifahamu vizuri kabisa, alafu akakosea. Nikamwambia mwalimu hapo mwalimu, hapo iko hivyo. Hapo mwalimu ni pi d. Lazima tukosoane kwa sababu wote tupo kwenye sehemu moja na lengo letu ni moja. Lengo letu sio kuivunja Tanzania, lengo letu ni kuijenga Tanzania. Asanteni sana na siku njema. Mungu awabariki wafuasi wote na wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii na waumini wote wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Mungu akubariki mahali popote ulipo na Mungu akutie moyo kwa hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia. Asante sana.